Bwana asifiwe.
Amen.
Tunapenda kuwatia moyo na kuzungumza maneno machache kuhusu ndoa.
Amen.
Kuhusu ndoa. Ndoa ilianzishwa na Mungu.
Mm.
Shetani anachukia kabisa ndoa.
Mm.
Unapoingia kwenye ndoa, hupaswi kuingia na mategemeo makubwa sana kwamba mwenzako, mke au mume, ni perfect. No, mmekulia mazingira tofauti, mmekulia kwenye familia tofauti, mmekuzwa tofauti kiuchumi, mmefundishwa tofauti.
Mm. Mm.
Mwenzako inawezekana alikuwa hachapwi kama wewe ulivyokuwa unachapwa. Mwingine amefundishwa kusave pesa, mwingine alikuwa hafundishwi kusave, ni kutumia tu chips, sijui nini akienda shule. Kwa tunatofautiana sana. Na hata ni kutoka mimi na mke wangu ni tofauti pia. Mnapokuja pamoja, mnaanza kusomana. Lazima msomane, ujue mwenzako anajua nini, hajui nini. Sio kugombana na kuangalia usiovipenda na kwenda kuambia shangazi zako, mama yako, dada zako.
Mm.
Huwa haiendi hivyo. Mnasomana, mnaanza kusaidiana. Sisi waume tuna viburi vibaya sana. Mke unamuona kama anapaswa kuja kukusikiliza. Hapo kunakuwa na shida sana kwenye upendo. Lazima mjue kusikilizana.
Mm.
Mnaposikilizana mnakuwa mnaweza kusomana, kuangalia ni vitu gani ambavyo mnahitaji kuvifanyia kazi, kujifundisha, kujifunza, kusave pesa, matumizi mazuri ya pesa, vitu vya namna hiyo.
Mm. Amen. Amen.
Na hicho ni cha kwanza unapoingia kwenye ndoa.
Mm.
Sacrifice ni ya muhimu sana.
Ni kweli.
Kuna vitu unapoingia kwenye ndoa lazima uviache.
Ni kweli, kweli.
Kuna marafiki lazima uwaache. Kila kitu ambacho mume wako au mke wako hatakuwa anakipenda kwa sababu ya ndoa yako, kama unaithamini, unaacha.
Mm. Ni kweli.
Uking'ang'ania unaleta uchungu ndani ya ndoa.
Ni kweli.
Kwa hiyo lazima ukumbuke kuna vitu lazima uviache. Ngoja mke wangu aseme maneno machache.
Amen, amen. Asante mume wangu Pastor Donis.
Yes.
Namshukuru Mungu sana kwa hii nafasi aliyotupa kuongea kuhusu ndoa, na sisi bado tunajifunza.
Amen. Amen. Yes.
Ila pia namshukuru Mungu kwa ajili ya mume wangu Pastor Donis Nkone.
Amen.
I love him so much and I appreciate for everything amefanya kwenye maisha yangu.
Nimebarikiwa sana.
Amen, amen. Lakini ninachotaka kusema ni kwamba ndoa ni huduma.
Sana.
Ndoa ni huduma.
Yaani hili neno ulisikilize sana.
Ndoa ni huduma.
Ndoa ni huduma.
Na kwa sababu ni huduma, inabidi uibebe kwa uangalifu. Uibebe kama unavyobeba yai.
My Jesus.
Tumeona katika maisha hapa duniani, watu, naongea hasa kwa watu wa Mungu, mtu anaolewa akiwa na huduma, na akiolewa huduma inakufa.
Mungu wangu. Sana kabisa.
Au sio tu kuolewa, anaweza hata kaoa, mume anaoa. Mwanaume alikuwa ni mtumishi wa Mungu, akishaoa huduma inakufa. Sasa tunaloliona hapa ni kwamba kwanza tunapoingia kwenye ndoa watakatifu, lazima tujue kama ndoa ni huduma.
Yes.
Utamshughulikia mume, utamhudumia mume wako, utawahudumia ndugu wa mume wako, utajua kudeal na matatizo ya kwenye ndoa yenu, matatizo ya kwenye familia.
Kabisa.
Na kuna wale ambao wamezaliwa kwa waume zao ni wazaliwa wa kwanza.
Ujifunze vyote.
Kila shida inayokuja, baba akifariki inakuja kuletwa kwa mume wako. Kwa hiyo kuna vitu vingi vya kujifunza, na
Kabisa. Shindikana.
vikishindikana kujifunza vinaleta uchungu. Alafu ndoa inakuwa sio tena kama vile ambavyo Mungu alimenti iwe.
Kabisa. Kabisa.
Inakuwa ni uchungu uchungu. Lakini kitu kimoja nataka kusema ni kwamba mnapooana, tafuta kumfahamu mume wako, tafuta kumfahamu mke wako. Acha haraka sana vitu ambavyo mwenzio havipendi.
Kabisa.
Kwa sababu tunapokuwa tunaoana, especially sisi wa Kristo, Biblia inaongea kwamba kumtunza mke wa ujana wako, kumpenda mke wa ujana wako. Tunapokuwa tunaoana sisi wa Kristo, huwezi kuwa na option kusema akinishinda nitakimbia.
Come on.
Utakimbia utaenda wapi?
Come on.
Kwa sababu ndoa ina connection tena na huduma ya kawaida.
Come on.
Hivi mimi nahubiri injili hapa, unanisikiliza. Siku nikiachana tu na Pastor Donis, hautanisikiliza tena jamani. Kwa nini?
Kwa sababu ndoa ina connect na huduma ya mtu.
Na sio tu yeye, hata mimi nikisema ninamwacha au nampoteza, huduma itasimama, itakuwa kazi kweli kujiinua tena. Tunategemeana sana kwenye huduma.
Sana.
Anaamka asubuhi, ninaamka asubuhi, tunaombeana huduma. Kwa sababu tuliweza kupata neema ya kujua Bwana ametuita tutumike pamoja.
Amen.
Hatushindani. Tunapeana heshima. Ninamheshimu huyu msichana. Namheshimu sana. Na ninaamini kuna vitu vingine Mungu amenifanyia leo kwa sababu nimemuoa huyu.
Amen. Oh.
Ningeoa mwingine, hivyo vitu nisingekuwa navyo.
Oh, Mungu wangu.
Na yeye pia the same thing. Kuna vitu wanavyo. Unajua kuna kiburi, unaweza ukaanza kufanikiwa kwenye ndoa ukaanza kufuata wanawake wengine bila kujua kwamba mafanikio mengine unayo kwa sababu ya yeah.
Ndio. Nimekuwa connected na mke wako.
So Mungu.
Na kitu kingine ambacho napenda kuongelea cha mwisho ni kwamba unajua tunapokuwa tunaolewa na tunaanza kupata watoto. Kama mimi na watoto wanne, nilipaswa kuwa na 6 lakini wawili wali fariki au wako mbinguni.
Ndio mbinguni.
Lakini kwa kifupi ni kwamba tunapoanza kupata watoto majukumu yanaongezeka.
Kabisa.
Kwa hiyo upendo ambao tulikuwa tumeanza nalo unaweza kukuta kama linayumba.
Kabisa.
Lakini haimaanishi kwamba eti ile pendo limepotea, halijapotea. Linatakiwa kuwekwa mafuta, kuweka vitu mbalimbali, yani kulipamba lile pendo.
Lazima.
Then linarudi.
Lazima.
Mke kama ni mume unaendelea kumtengeneza mke wako vile ulivyokuwa unamnunulia kama perfume, vipodozi, vitu mbalimbali. Unaendelea kumfanya mke wako kama vile ulivyokuwa unafanya alipokuwa kijana. Amen. Na amen, amen.
Nice.
That's very nice.
Good.
Kwa hiyo hicho nataka tu kuwatia moyo wa baba kwamba tu mama wanapokuwa wanaanza kujipata watoto, hata maumbile yanaanza kubadilika, unanenepa nenepa tu everywhere. Lakini akishajifungua anaweza karudi pale alipokuwa.
Kabisa.
Na bado yuko beautiful vile. Ndio maana kwa mfano mume anaweza kumuona mke wake sio mzuri, lakini walio nje wote wanamwangalia mke wako ni mzuri. Shetani tu anakuwa too blind kidogo.
Funga macho. Usicheze.
Utusisasa mke wako kimuoa akiwa mzuri toka msichana au mume wako.
Kwa hiyo ukumbuke kabisa, ukumbuke kwamba uzuri wa mke wako ni ule ule ambao alikuwa nao ulipokutana naye, lakini anapoingia kwenye ndoa mambo yanakuwa mengi, halafu ukisahau kumhudumia mke wako ataanza kubadilika sana.
Tiane moyo. Amina. Amen. Ndio.
Lazima usikubali.
Usikubali.
Ukimuona anaanza kunenepa, tafuta namna ya kumsaidia asinenepe sana, kwa sababu for some reason kwenye kunenepa kunapokuwa kumeenda mbali sana, kuna vitu fulani vina, unaelewa ninachosema. So unene ni mzuri.
Vinapunguza, ndio.
Kuna watu wengine, rafiki yangu mmoja anasema yeye anapendaga anayeshikika na kwa hiyo tunataka tukuatia moyo kwamba ndoa inajengwa na nyie wawili.
Ndio. Ndio.
Usio kiburi ndio kinauaga ndoa. Kiburi. Na ukiwa na mume au mke ambaye ananyamaza unapomfanyia mabaya, uwe na huruma ya kibinadamu ya namna ya kujua kwamba this is too much, I need to change.
Na mume wangu anaongea sana kwenye upande wa wanaume, hata wanawake jamani, hata katika education kwa upande wa elimu. Saa ingine elimu nayo inaleta shida kwenye ndoa.
Kabisa.
Yaani inaleta viburi, inavunja ndoa, inafanya. Lakini kama tukielewana kwenye ndoa, either mmoja amesoma kuliko mwingine, tukapeana zamu kusoma, tukatiana moyo, kwa sababu ndoa inatakiwa ijengwe na sisi wote wawili. Kwa hiyo nawatia moyo kwamba hata wamama tu pia tuwahurumie waume zetu na kuwaombea pia.
Amen.
Amen. Mungu awabariki.
Tutaendelea tena kipindi hiki next time.
Amen.
Tunataka kuwafundisha na kuwatia moyo watu kuhusu ndoa.
Amen.
Mungu akubariki.
Amen.
Unaweza kututumia email ya donisnkone@gmail.com.
Amen. Yes. Yeah.
Unaweza kutupigia simu 614-260-2636. Unaweza ukaenda kwenye Facebook page yetu Pastor Donis and Nnunu Nkone kwenye Facebook ukaconnect na sisi. Tuulize maswali ya personal. Tunakaa mbali, hatukufahamu, lakini tutakujibu. Wakati mwingine ni vigumu kumuuliza mtu unayemfahamu.
Amen. Ndio.
Sasa take advantage. Tuulize sisi tunakaa mbali, hatukufahamu, swali lolote lile tutakujibu.
Yeah. Amen.
Mungu akubariki.
Akubariki sana.
Tunawapenda sana.
Amen, amen, amen.
Bye bye.
Bye bye. Amen.